Haiba za wanandoa katika mahusiano ya ndoa. Lengo la mafundisho haya ni ili uweze kujitambua. Usipojitambua huwezi kubadilika. Kuna msemo wa Kiingereza unasema, if you don't know where you are going, you'll never get lost. Kama haujui unakoenda, hauwezi kupotea. You'll never get lost. Why? Kwa sababu ili upotee lazima wewe unajua unaenda wapi. Lakini kama hujui unakoenda utasemaje umepotea? Kila mahali utakakoangukia kwako itakuwa ni sawa. Ukijikuta huko Kibaha, that's okay, kwa sababu ulikuwa hujui unaenda wapi. Ukijikuta huko Mbagala ni sawa, kwa sababu ulikuwa hujui unaenda wapi. Lakini kama ulikuwa unajua kwamba naenda Ilala, alafu ghafla ukajikuta huko kule Mbagala, then utasema hapa nimepotea kwa sababu nilikuwa naenda Ilala. You know where you are going. Lakini usipojua hauwezi kupotea, badala yake utakuwa tu umechanganyikiwa huko. Kwa hiyo kwenye haiba hizi, usipoijua haiba yako, usipojua haiba ya mwenzi wako, hakuna siku ambapo unaweza ukakaa kwenye mstari sahihi, kwa sababu you cannot do what you don't know. Wazungu wanasema huwezi kufanya kile ambacho hujui. Kwa wewe kufanya jambo fulani lazima ujue kwanza, ndio utafanya kitu fulani. If you don't know anything, then you can't do anything. Huwezi kufanya kitu ambacho ukijui. Migogoro mingi kwenye ndoa inafanyika kwa sababu haumfahamu mume wako, haumfahamu mke wako. Ukiishi na mtu usiyemfahamu, hautamtriti katika kiwango anachostahili kuwa treated. Ukiishi na mtu unayemfahamu, kwa hiyo utamtriti katika kiwango kile kile anachostahili kwa sababu tu umemfahamu. Mtu usiyemjua hautamtriti inavyopaswa. Mtu unayemjua utamtriti katika kiwango tofauti kwa sababu unajua una deal na nani. Yawezekana umekaa na mume wako, unaishi na mke wako miaka mingi, lakini umjui. Kwa hiyo kwa sababu umjui mke wako, ndio najua ni mume wangu, ndio najua ni mke wako, lakini umjui kwa undani. Hujui tabia zake za ndani. Hujui akicheka ndio amekasirika, akinuna ndio amecheka. Hujui hiyo. Bado unaona akicheka ndio amecheka, akinuna ndio amenuna. Kumbe ni tofauti. You don't know. Lakini tunapojifunza somo hili la haiba, haiba linatusaidia kuwajua watu na tabia zao, kwamba watu wa kundi hili tabia zao huwa ziko hivi, watu wa kundi hili tabia zao ziko hivi. Kwa hiyo cha kwanza lazima ujijue we mwenyewe uko kwenye haiba gani. Uijue haiba yako, tabia zako, kwa sababu watafiti wamefanya utafiti na kugundua wanadamu wote duniani wamegawanyika kwenye makundi manne. Kwa hiyo uko miongoni mwa mojawapo ya hili kundi. Kwa hiyo lazima cha kwanza ujue we mwenyewe uko kwenye kundi gani. Alafu cha pili ujue mumeo au mkeo yuko kwenye kundi gani. Ukishajua, kwa hiyo utajua namna ya kumchukulia. Kama ana madhaifu, utajua moja ya sababu ya madhaifu yake, mbali na shetani, ni haiba. Sio kila udhaifu ni shetani. Sisi walokole kuna vitu vingine ambavyo huwa tunakemea ambavyo havikupaswa kukemewa. Kuna vitu vingine ambavyo tulipaswa kuelewa kwamba hiki kimetendeka hiki kwa sababu ya haiba ya mtu fulani, wako watu wako namna hii, na ili wasifanye hivi wanapaswa kusaidiwa katika njia hii, na tatizo linaisha.
Kuna matatizo ambayo hayataisha kwa maombi. Hayataisha kwa maombi. Yataisha kwa kumwelewa mtu na kwa kumsaidia mtu. Kwamba huyu mtu hatuhitaji kufunga. Tunahitaji tu kumwelekeza kwamba usifanye hiki kwa sababu ya aiba yako, usifanye hivi. Wewe mume, kwa sababu mkeo yuko kwenye aiba yake ni hii, inabidi umtreat this way, uishi naye this way. Then migogoro inaisha. Ndoa inasonga mbele. Kwa hiyo leo tunajifunza juu ya haiba za wanandoa katika mahusiano ya ndoa. Haiba ni nini? Haiba, tunapozungumzia haiba, ni tabia za msingi ambazo mtu ameumbwa nazo. Haiba ni tabia za msingi ambazo mtu ameumbwa nazo. Mungu amekuumba katika hali, Mungu ametuumba katika hali ya utofauti. Unao uwezo fulani, yani unao uwezo fulani wa asili, strength, natural strength, lakini pia unao udhaifu wa asili. Kuna udhaifu wa asili ambao uko ndani mwako, lakini pia kuna uwezo, kuna strength, kuna eneo la nguvu ulilonalo la asili ambalo liko ndani mwako. Kuna tofauti kati, jambo la tatu, niko kwenye utangulizi. La kwanza nimesema katika utangulizi, haiba ni tabia za msingi ambazo mtu ameumbwa nazo. Mbili, Mungu ametuumba katika hali ya utofauti. Yaani una uwezo fulani wa asili, natural strength, na unao udhaifu wa asili, yani natural weakness. Na jambo la tatu, kuna tofauti kati ya haiba na tabia. Katika sura hii tutajifunza kwa undani zaidi. Kuna utofauti tunaposema haiba ni nini na tabia ni nini. Ingawa tunasema haiba ni tabia za ndani ya mtu, ni tofauti na tabia hizi ambazo tunasema huyu ana tabia mbaya, huyu mtoto huyu ana tabia mbaya, huyu mume huyu ana tabia mbaya. Tabia hizo ni tofauti na hizi haiba tunazozizungumzia. Haiba namba 4, haiba ni hali ya Mungu kukuumba katika hali ya utofauti na kadhalika. Kwa hiyo tunasema tabia ni hali ya mtu alivyo kutokana na athari za maisha. Hiyo ndo tabia. Tabia ni hali ambayo mtu anaipata kutokana na hali ya maisha, mazingira yanayomzunguka. Kwa mfano, mtu akizaliwa katika mazingira fulani atakuwa na tabia za mazingira hayo. Mtoto akizaliwa kule vichakani, vichochoroni, akawa anaishi vichochoroni, tabia zake zitaendana na mazingira yale ya vichochoroni. Mtoto akizaliwa kwenye mazingira ambayo hakuna kutoka nje ya geti, ni ndani kwa ndani, michezo yake ni kuchezea maplastiki yale, magari, manini manini, tabia zake zitatofautiana na wale wa mtaani kule uchochoroni kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo mazingira huwa yanabadilisha tabia za mtu. Mtoto akitoka Tanzania akaenda Marekani, hatakuwa na tabia kama za Watanzania, atakuwa na tabia kama za watoto wa Kimarekani. Hatakubali wazazi wamchape, hatakubali anyoshewe kidole, hatakubali, atakuwa na uwezo wa kumjibu mzazi wake, na mzazi akimkorofisha anapiga simu polisi. Lakini mtoto wa Tanzania hawezi kupiga simu polisi kwamba mama ananisumbua. Kwa nini? Mazingira. Mazingira yanamshepu mtu kulingana na alivyo. Sasa tunaposema haiba ni tofauti na hizi tabia ambazo tunazizungumzia. Haiba ni zile tabia za ndani. Tunasema haiba zinakaa kwenye damu. Hizi tabia zingine mtu anaziokota kulingana na mazingira yake. Lakini haiba uokoti. Haiba uokoti. Huwezi kuwa umezaliwa na haiba fulani alafu baadaye ukaachana na hiyo haiba ukaokota haiba nyingine. Haiba inakaa kwenye damu. Unapozaliwa unazaliwa nayo. Kwa hiyo unaweza ukazaliwa na haiba hii, ukazaliwa na haiba hii, ukazaliwa na haiba hii. Hiyo ni tabia iko ndani ya damu. Haitokani na mazingira unayoishi, haitokani unaishi Masaki au unaishi Mbagala au unaishi Gongo la Mboto, haina uhusiano. Uhusiano wake mkubwa uko kwenye damu.
Hizo ndizo haiba. Biblia inasisitiza kuhusu haiba zetu na kulinda mahusiano. Kabla sijakuja kwenye haiba zenyewe, nikuleta kwenye maandiko kidogo. Biblia inasisitiza kuzijua haiba zetu na kulinda mahusiano yetu. Kama nilivyosema, tukijua haiba zetu tutalinda, tutaprotect mahusiano yetu na familia zetu na nyumba zetu na ndoa zetu. Jambo la kwanza katika maandiko, tujifunze kuenenda kwa hekima na kuchukuliana na watu wenye haiba mbalimbali. Tunapaswa kujifunza kuendana kwa hekima na kuchukuliana na watu wa haiba mbalimbali. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 6. Wakolosai 4:5-6, maandiko yanasema, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yaliyokolea munyu, mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu. Majibu hayawezi kuwa sawa. Kila mtu kuna namna ya kumjibu kulingana na vile alivyo. Kuna namna ya kumjibu mtu wa aina hii, kuna namna ya kumjibu mtu wa namna hii, kuna namna ya kumjibu mtu mwenye haiba ya sanguini, kuna namna ya kumjibu mtu mwenye haiba ya koleriki. Nitakuja kuzitaja hapo mbele, usiwe na wasiwasi, utazifahamu vizuri leo. Jambo la pili, kujua haiba yako na haiba ya mwenzi wako kutakusaidia kuwa na unyenyekevu, mpole, mvumilivu na anayechukuliana na watu wenye haiba mbalimbali. Jambo la pili tunasema kujua haiba yako mwenyewe na ya mwenzi wako kutakusaidia kuwa mnyenyekevu, mpole, mvumilivu na anayechukuliana na watu wenye haiba mbalimbali. Waefeso inatupa nguvu. Waefeso 4 mstari wa 2 na wa 3. Waefeso 4:2-3 inasema, kwa unyenyekevu wote na upole na kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo. Mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Jambo la tatu, maandiko yanatufundisha nini? Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4. Usifanye jambo kwa kushindana wala kukomoana katika ndoa zetu. Tufahamu kwamba tumeumbwa katika hali tofauti. Wafilipi 2:2, 3, 4. Maandiko yanasema msitende neno kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amheshimu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Na la nne na la mwisho katika maandiko, kila mtu ana sehemu ya muhimu kwa mwenzake. Mume ni wa muhimu kama alivyo mke na kadhalika. Warumi sura ya 12 mstari wa 5. Vivyo hivyo sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Kwa hiyo maandiko haya niliyosoma kwa pamoja kwa ujumla wake yanatuhamasisha tujuane, yanatuhamasisha tufahamiane kila mmoja kwa mwenzake, na tukishafahamiana, maandiko haya yanatuhamasisha tuchukuliane. Kisha mjua mwenzi wangu ni mdhaifu kwenye eneo hili, lakini ana nguvu kwenye eneo hili, utamchukulia, utajua namna ya kuendana naye. Ukishajua ana udhaifu kwenye hela, hana uwezo wa kutunza fedha. Kuna haiba hapa nitakuja kuizungumza. Mtu mwenye haiba hii hana uwezo wa kutunza fedha, hawezi kutunza fedha, hawezi kutunza mahesabu. Hata akipata milioni ngapi zitaisha kesho. Benki kwake sio ya muhimu. Benki ya nini bwana? Mtu ana matatizo kibao na fungua fungua akaunti ya nini?
Leta mzigo tutumie hapa, tusonge mbele. Hawezi kukumbuka mambo ya kesho kwa sababu ya haiba. Kwa hiyo mwenzi akishajua kwamba mme wangu au mke wangu yuko kwenye haiba hii, kwa hiyo atakuwa anamfuatilia. Kahela kakiingia anahakikisha yuko pale, kwa sababu anajua ukichelewa tu hutakakuta tena, katayeyuka. Kwa hiyo maandiko yanatusisitiza tujuane. Tukijuana tutavumiliana, tutachukuliana, tutasaidiana. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ulikuwa ni utangulizi sana, nataka tuingie kwenye hizi haiba, hizi tabia za asili. Kumbuka kwamba hizi ni tabia ambazo unazaliwa nazo. Hizi sio tabia ambazo unajifunza shuleni. Hizi sio tabia ambazo unajifunza mtaani. Hizi sio tabia ambazo umejifunza mahali fulani. Hizi ni tabia ambazo unazaliwa nazo. Na katika tabia hizi zingine ni mbaya, ni mbaya kabisa, ambazo kwa sisi sasa tuliookoka, advantage yetu ni kwamba tunaenda kwa Mungu na kumwambia Bwana, hizi tabia hata kama nimezaliwa nazo, nahitaji unibadilishe. Nahitaji hizi tabia mbaya ambazo hazifai, sizihitaji katika ndoa yangu, sizihitaji katika maisha yangu ya kiroho, ili nikae katika Bwana vizuri. Nahitaji kushape hizi tabia. Bwana nisaidie. Zipo haiba nne kuu au tabia za asili za wanadamu nne. Ya kwanza, kuna watu wanaitwa sanguini. Sanguini. Kiingereza wanaitwa sanguini, lakini Kiswahili wanaitwa sanguini. Kama unaandika, wale wasiofahamu herufi ni S A N N G W I N I. Sanguini. Ile ile sanguini ya kawaida, achana na ile ya Kiingereza, nimeitafsiri kwa Kiswahili hivyo hivyo, sanguini. Kwa hiyo kundi la kwanza ni hao watu wanaitwa sanguini. Nitakuja kukupa sifa zao. Kundi la pili la wanadamu au tabia za wanadamu wanaitwa melankoli. Melankoli. Melankoli ni M E L A N K O L I. Melankoli. Na kundi la tatu la tabia za wanadamu wanaitwa koleriki. Koleriki. Hawa inaitwa, unaandika K O L E R I K I, koleriki. Na kundi la nne na la mwisho katika makundi hayo manne ni watu wenye tabia wanaitwa phlegmatic. Phlegmatic, F L E G M A T I K, phlegmatic. Ukipata kitabu utayasoma vizuri, maana yako kwa mapana kwenye kitabu. Hapa tutajifunza tu kama intro, lakini kwenye mapana utaweza kujifunza mwenyewe kwa wakati wako. Kwa hiyo wanadamu wamegawanyika katika makundi manne. Sanguini, kundi la kwanza kabisa ambalo nimelizungumza ni kundi la watu ambao wanaitwa sanguini. Watafiti wanasema kundi hili la watu aina ya sanguini ndio kundi linaloongoza idadi kubwa ya watu kuliko makundi haya mengine. Kwa hiyo kundi hili la sanguini ndio popular, majority ya watu, watu wengi wako kwenye hili kundi kuliko makundi mengine. Na tutakapojifunza leo na kesho haya makundi manne, utapata nafasi ya kuweza kujijua wewe uko kwenye kundi gani katika haya makundi manne. Jambo la kwanza, tunaanza na maeneo ya nguvu ya kundi hili la watu wa kina sanguine. Hawa kina sanguine ni watu wa aina gani? Kabla sijaja kwenye hizi notes zangu nikupe tu highlight, kwa sababu introduction ya hili somo liko kwenye ile somo la haiba general ambalo sio la ndoa wala sio tendo la ndoa, ndio unapata kwa undani. Sanguine ni watu wenye tabia za ucheshi. Sanguine Ni watu wenye tabia za kupenda watu. Sanguine anataka watu. Hata akiwa muuza duka, atakuwa anauza duka, mteja akiondoka tu na yeye anatoka anaenda kukaa nje waliko watu, sio kukaa dukani muda wote. Sanguine anapenda kuongea. Sanguine ni waongeaji, hawezi kukaa mahali bila kuongea. Sanguine anapenda kuchangamana na watu, anapenda kuchekesha, anapenda kucheka, anapenda kuchekesha wengine, anapenda kuchekeshwa na yeye. Sanguine ni watu wacheshi, ni watu ambao wanajulikana kama watu wa watu. Sasa tunapokuja kwenye haiba za ndoa, tunasema watafiti wamefanya utafiti na kugundua kwamba watu wenye kundi hili la sanguine kwa kawaida huoana na watu wenye kundi la melankoli ili ndoa zao ziweze kukaa vizuri. Sanguine ili aweze kukaa vizuri kwenye ndoa yake, haiba ambayo inaendana naye vizuri ni haiba ya melankoli. Na hii utashangaa kwamba walio wengi, hata kama hujawahi soma utafiti huu au sijui mambo ya haya yanayozungumza, iko ndani, kwa sababu nilikwambia ile haiba iko ndani ya damu, kwa hiyo ni kama smaku. Sanguine wengi wameoa melankoli. Melankoli wengi wameoa sanguine, wameolewa na sanguine au wameoa melankoli. Kwa nini? Kwa sababu kunakuwa na kamvuto fulani kwa sanguine kakuvutiwa na mtu mwenye haiba ya melankoli. Melankoli pia anakuwa na mvuto fulani wa msukumo wa ndani mwake kuvutwa na mtu mwenye tabia za sanguine. Kwa hiyo sanguine anavutwa kuoa au kuolewa na mtu wa melankoli. Melankoli anavutwa kuoa au kuolewa na mtu mwenye haiba ya sanguine. Hiyo ni natural, iko ndani. Lakini pia wako watu ambao kwa bahati mbaya ile hawakusikiliza ule mvuto wa ile smaku, ukakuta sanguine akaoa sanguine mwenzake, ukakuta melankoli akaoa melankoli mwenzake, bila kusikiliza ule msukumo wa ndani, ule mvuto wa kuvutwa na aiba ile, akaamua bwana, mimi simtaki yule, akachukua sanguine mwenzake au akachukua melankoli mwenzake. Sasa matatizo kwenye ndoa kama yalikuwa ni moto unawaka, unachukua petroli na kumwagia kwenye ule moto. Sanguine akioa sanguine mwenzake, ndoa yao itakuwa ni ya kukimbizana kila siku, kila siku. Kuna watu huwa wanakaa nao kwenye counseling, wanakuja mke na mume kila siku, yaani kwa mwaka tunafanya counseling mara 5, 6, 7. Na wakija kwenye counseling, huyu analaumu mwenzake, huyu analaumu mwenzake, huyu analaumu mwenzake, unawasuluhisha, wanapatana. Wanatoka pale wamekumbatiana, wameshikana mikono, ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Yaani wanasema sasa mume wangu tupendane, tuache tofauti zetu. Wanapatana, wanakumbatiana. Huwezi amini, muda mfupi ujao wanakimbizana stuli tena mtaani. Kwa hiyo tunasema sanguine partner wake ambaye anaweza akamvumilia, akamchukulia ni melankoli. Kwa hiyo sanguine akioa melankoli, hata kama kutakuwa na hizi tofauti, anao msuli, anacho kifua cha kumvumilia melankoli. Melankoli anacho kifua cha kumvumilia sanguine. Lakini sanguine na sanguine watavurugana, watakuwa wanapigana, ila uzuri wao ni mmoja tu, watakuwa wanapigana sana, wanagombana sana, wanaachana sana, lakini hawaachani moja kwa moja. Wanagombana kabisa. Huyu mwanaume anachukua na mabegi anatupa huko, nisikuone unakanyaga hapa, ukikanyaga hapa anaapa kabisa, nakata shingo. Hataki kumwona maisha yake yote. Baada ya siku mbili tatu, anaenda anamrudia, wanapatana kule au wanapatanishwa, anasahau yale yote, anamrudisha, wanarudiana ndani. Kesho na kesho kutwa tena vurugu, wanakimbizana kwamba safari hii ile nilikuwa nimeapa, lakini hii ndio yenyewe nikikuona. Baada ya muda fulani wanapatana tena, wanarudi, maisha yanaendelea. Na hiyo trend kama wasipojua, hiyo ndio itakuwa trend ya maisha yao mpaka wanakufa, kama hawatachukua hatua. Watakuwa wanagombana, wanapatana, wanagombana, wanapatana, wanagombana, wanapatana.
Na ndio maana sanguine na sanguine wakigombana, wewe usiingilie kati hapo kumtetea fulani, kwa sababu kesho utaaibika. Atakuja mwanamke atamvua nguo mume wake, atakuelezea aibu, mambo ya aibu. Anakuambia shoga, mimi sitakaa nirudi kwa yule lile janaume, yule sio mwanaume. Ataapa. Ukimuunga mkono, kesho nawakuta Coco Beach wanakula raha zao kule kwa raha zao. Alafu anaanza kumwambia mme wangu, tulipokuwa tumegombana nikwambie basi, nilienda nikamwambia fulani, nikawa namuelisia, si akaanza kuniambia hivi. Kwa hiyo yale yote mliokuwa unamwongea naye anaenda anamwagia kule. Wewe sasa unaanza kuonekana mchonganishi, anakuja kwako, kumbe wewe ulikuwa unamwambia mke wangu wakati tumegombana hivi na hivi na hivi. Sanguine. Kwa hiyo tunasema katika haiba, sanguine haiba ambayo ataendana nayo vizuri akavumiliana naye ni melankoli.